Historia za mifugo zinaeleza kwamba kila mnyama anakuwa na uzito ambao umepitiliza kwa kiwango chake, namna ambavyo anazidi kuimarishwa kwa kuweza kukua zaidi na kulishwa vilio bora, vyakula bora vinamfanya yeye azidi kukua na kuvutia walio wengi. Sasa hii itakushangaza kidogo, ndo hapa ambapo ukisikia maajabu ya Musa basi utayaona na ya Firauni. Ukisikia dume la nguruwe ndio hili sasa, unaambiwa lina uzito wa kilo 1400. Kutokana na uzito wake huo haliwezi kuruhusiwa kuwapanda nguruwe wengine, kwani litasababisha avunjike na baada yake mbegu zake zitachukuliwa kitaalamu na kupandikizwa kwa nguruwe jike. Hayo ni maelezo ya mfugaji maarufu wa nguruwe Simon Mkondia ambaye anamiliki kijiji cha nguruwe huko Dodoma. Na hapa anafunguka zaidi namna ambavyo nguruwe hawa wamekuwa wakiweza kufugika, lakini ni sehemu gani ambayo wanatoka nguruwe hawa, na hapa anafunguka zaidi. Mimi ni Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kuendelea kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Huyu nguruwe ana kilo 1400 na hakuna mtu yote duniani ambaye anaweza kumbeba huyu nguruwe, lakini hata yule Mwarabu fighter hawezi kumbeba huyu nguruwe. Na large white, wale nguruwe wanaoongeza hips kwa kina mama, tuna 7% hapa. Hawa nguruwe wametoka katika nchi ya Denmark, na mwenzetu ambaye ameweza kutuuzia hawa nguruwe anaitwa Vani di Veni. Ya kututembelea baada ya kututembelea katika shamba letu hili la hapa Dodoma, kijiji cha nguruwe. Lakini mahali hapa ni sehemu ya ufugaji wa nguruwe kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya Watanzania wote ambao wanaweka fedha zao kama mitaji ili tuweze kuwafugia nguruwe hapa kijiji cha nguruwe project. Mimi kama Mr. Manguruwe nimeweza kuwapokea hawa nguruwe mwenyewe, na kuna shehena nyingine ya nguruwe zaidi ya 44,000 wako njiani wanakuja. Wanaweza kafika siku yoyote kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo kama Mr. Manguruwe nitakuwa Mr. Manguruwe kweli kweli, kwa maana tayari hapa tuna nguruwe mmoja ambaye ana kilo zaidi ya 1400. Nguruwe mwenye kilo zaidi ya 1400 ambao ni dume hatutaweza kulipandisha kwa majike ya hapa Tanzania, bali tutakachokifanya tutaenda kuvuna mbegu ya huyu nguruwe mkubwa aina ya Duroc ambaye ana kilo 1400 ili tuweze kuhawalisha kwenye nguruwe majike wa hapa Tanzania, kwa maana akipanda haya manguruwe mengine anaenda kuyavunja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.